Na je, mgogoro huu baina ya rais na idara ya mahakama ulianza vipi? Na ni kwa nini rais ametamaushwa na majaji? Mwandishi wetu Brenda Wanga anatutafutia majibu ya maswali hayo.
Ni dhahiri kwamba Rais William Ruto amefungua ukurasa mpya wa kukabiliana na idara ya mahakama.
What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen. Haiwezekani.
Machungu ya rais yanatokana na baadhi ya maamuzi ya mahakama dhidi ya miradi ya serikali aliyoanzisha mwaka uliopita. Mradi wa hivi punde zaidi kupigwa breki na koti ukiwa sheria ya mpango wa afya kwa jamii. Mahakama iliamua kuwa mradi huo unakiuka katiba na kwamba unawanyima Wakenya haki za kimsingi.
Vijana wa Kisii, mko na kazi? Kila mtu ako na kazi? Si lazima tupange ajira? So yule mtu ambaye anaenda kotini ati anataka kuzuia ati tusijenge manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe. Hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya.
Ushuru wa nyumba uliopaswa kufadhili ujenzi wa nyumba za bei nafuu 250,000 pia mahakama ilisema ulianzishwa kinyume cha katiba na kwamba unaleta ubaguzi kati ya waajiriwa katika sekta rasmi na zisizo rasmi. Hali kadhalika, mahakama imesitisha mchakato wa ubinafsishaji wa mashirika 11 ya serikali, bandari za Mombasa na Lamu, pamoja na utekelezwaji wa Maisha Namba miongoni mwa miradi mingine ya serikali ya Kenya Kwanza. Rais Ruto amefaulu kupitisha sheria tata kupitia bunge kutokana na wingi wa wabunge wa UDA na wakati mwingine hata kwa vitisho.
Nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira.
Hata hivyo, uhuru wa mahakama umesalia kuwa tawi moja la serikali lisiloyumbishwa, mahakama ikishikilia kwa dhati uhuru huo uliohakikishiwa kwenye katiba kifungu cha 10 ambacho kinaeleza kuwa tumia mamlaka ya mahakama kwa kuzingatia katiba na sheria pekee na wala si kwa kushurutishwa au kuelekezwa na mtu yeyote au mamlaka. Kadhalika, kifungu hicho kinaeleza kuwa kuzingatia uhuru wa mahakama chini ya kanuni, haki itatendewa wote bila ya kujali hadhi na kwamba haitacheleweshwa. Idara ya mahakama inaonekana kuzingatia hili kabisa.
Its character and identity. Such radical alterations are not amendments in the real sense of the word, for there has to be a limitation to what amendments can achieve. And I would think that dismemberment is dismemberment, whether effected through surgical amputation or through rough mutilation. It matters not whether you carve Caesar as a dish fit for the gods or hew him as a carcass fit for hounds. The cuts are mortal either way.
Idara ya mahakama ya Kenya ilipata uhuru zaidi baada ya kuidhinishwa kwa katiba ya mwaka 2010 ambayo iliondoa mamlaka na udhibiti ya serikali kuu juu ya mahakama.
Favor, bias.
Awali, rais alikuwa ana mamlaka ya kumchagua jaji mkuu, wanachama wa tume ya huduma za mahakama na hata kuwaadhibu majaji. Usalama wa ofisi ya majaji kwenye katiba ya mwaka wa 2010 pia uliwapa majaji ujasiri wa kutekeleza majukumu yao bila uoga.
The greatness of a nation lies in its fidelity to its constitution and a strict adherence to the rule of law, and above all, the fear of God.
Matamshi ya rais ya hivi karibuni ya kuifokea idara ya mahakama yamewahofisha wadadisi kwamba serikali kuu inajaribu kurudisha taifa katika enzi za kabla ya katiba ya mwaka 2010 ambapo iliitisha na kuiogofya mahakama kusudi ifuate maagizo yake. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.